Hey, what's up, what's up, what's up, yo, kama kawa bana, tuko viwanja vya Lake Tanganyika all the way. Tuko huko Kigoma eh? Yeah, ambapo ndo inafanyika show ya Diamond Platnumz, miaka 10 ya Diamond Platnumz. Bana, kama unatazama stejini pale unaweza ukamcheki Babu Tale akiwa amesimama wakati wanasubiri ile sound check kwa ajili ya show kubwa ambayo inafanyika leo. Miaka 10 ya Diamond Platnumz imekuwa ni experience ya music pamoja na vitu vingi ambavyo amefanya katika game hili la muziki kwa takribani miaka 10 hivi. As you can see, unaweza kumcheck Babu Tale pale anapiga story, anajaribu kuzungumzia mambo ambayo kiukweli yanaweza yakawa amemfikisha Diamond hapa alipo, na kama unavyoona uwanja umeshapendeza na watu wako kibao saizi wakiwa wanasubiri kile ambacho kitatokea baadaye. So this time around nakupa nafasi ya wewe kutazama kile ambacho kitatokea baadaye, kwa sababu mambo ni mengi, yani wataalamu wenyewe wanakuambia bango ni kubwa, lakini this time around tunaenda kucheck kile ambacho kitakuwa kina happen au vipi? Namcheck Babu Tale akiwa amesimama na Tudi Thomas ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wana deal na mambo ya sound katika ile crew ya Wasafi Media pamoja na Wasafi TV kwa ujumla. Huyu mshikaji ni mmoja kati ya watu ambao wana deal na sound. Unaweza ukacheck kwamba ni mmoja kati ya watu ambaye wanasaidia sana katika shows nyingi za Diamond Platnumz. Unaweza ukajua ni kitu gani ambacho pia kinafanyika. Bwana, unaweza ukageuza kamera nyuma yangu ukamcheki Diamond Platnumz akiwa amesimama na Rayvanny kwa ajili ya kusubiri ile sound check na vitu kama hivyo. Ya, huyu hapo ni Diamond Platnumz akiwa amezungukwa na walinzi kibao, yani akiwa na mzuka wa show mkubwa kabisa ambao tunausubiria hapa kutoka viwanja vya Lake Tanganyika all the way Kigoma. Bana, safari imekuwa ndefu sana, tumetoka mbali na tumekuja huku kwa ajili ya bana, yeah. Bana, haya ndo maandalizi ya jukwaa la Wasafi. Haya ndo maandalizi ya jukwaa la miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game ya music, muziki wa Bongo Flava ambao kiukweli mpaka sasa ameufikisha mbali sana. As you can see kule juu kabisa zile ni taa ambazo zimefungwa kwa ajili ya kuleta mwanga kwenye stage pamoja na uwanjani kwa ujumla, pale ambapo itakuwa ni performance ya msanii ambaye anakuwa na perform. Tukumbuke tu ya kwamba kuna wasanii wengi sana ambao watakuwepo katika stage hii hapa ambayo leo inategemewa kuwa fire zaidi. E bana, ikumbuke tu kwamba ni Kigoma ambapo ndo tupo kwa sasa, miaka 10 ya Diamond Platnumz. As you can see kuna list ya wasanii wengi kinoma noma ambao wapo hapa bana. Kwenye stage unaweza kumcheki Queen Darleen, aha, yuko pale. Unaweza kumcheki mwanadada Esma Platnumz, Juma Lokole, unaweza kumcheki mmoja kati ya managers wakubwa ama managers ambao wamemfikisha Diamond hapa alipo, Babu Tale. Unaweza kucheki msanii wa zamani kutoka WCB ambaye anaitwa Cuboy Msafi akiwa anapiga selfie fresh, na wasanii wengi sana ambao wako hapa kwa Young Killer, Nyandu Tozi, na wadau wengi wengi ambao wanadili sana na tasnia nzima ya music kwa ujumla. Bana, show imekuwa na maandalizi makubwa sana tangu tunatoka Dar es Salaam mpaka tunafika hapa. Imekuwa ni good time na tunaweza kuenjoy safari ndefu sana, lakini leo inakuwa inafikia katika kikomo kile ambacho tunakitegemea kwa sasa tunaenda kukifanya miaka 10 ya Diamond Platnumz au vipi? Bwana, unaweza ukacheki huku nyuma pembeni yangu kuna wale bouncers ama walinzi ambao ndiye wanamlinda Diamond Platnumz, wako kama sita hivi. Wako kama washikaji sita hivi ambao wao ndo wanahakikisha ulinzi wa Diamond Platnumz katika jukwaa hili hapa la miaka 10 ya Diamond Platnumz. Bana, sound bado haijawashwa na kila kitu. As you can see hapo unaweza kumcheki Baba Levo akiwa anapanda na kuingia ndani. Kumbuka tu kwamba huyu mshikaji ni mmoja kati ya washikaji ambao wako hapa Kigoma na yeye ni diwani kutokana na cheo chake, na tumetoka naye Dar es Salaam, tumerudi naye hapa na tumekuja kupiga naye story nyingi, tumeweza kujua kitu gani ambacho yeye amekiandaa. Tushai kupiga naye story akasema kwamba hii show itakuwa kubwa. Nakumbuka kwamba tu Baba Levo amesema kwamba hii show ni show kubwa sana, watu hawajui tu, lakini leo tunaweza kugundua kile ambacho atakuwa anakifanya hapa, au vipi? Aha, unaweza kurudi nyuma hapa ukacheki aina watu ambao waliofika hapa. Unaweza kurudi nyuma huku, unaweza kurudi nyuma uweze kucheki idadi ya watu ambao wamefika kwa ajili ya Kushuhudia hii miaka 10 ya Diamond Platnumz katika viwanja hivi vya Sokoine, eti Sokoine, viwanja vya Lake Tanganyika Kigoma, au vipi? Sogea sogea. Unaweza kucheki kwa mbali kabisa, hapa ndipo unaona stage imependezeshwa vizuri na list ya wasanii pale ni wengi pia ambao wanasubiri kukiwasha baadaye. Ikumbuke tu ya kwamba bwana, kiingilio ni bure kabisa. Bana, free, yani sijui itakuwaje katika viwanja hivi vya hapa. Kiingilio ni bure kabisa na hakuna chochote ambacho kitakuwa kinatozwa kama kiingilio hapa katika viwanja vya Lake Tanganyika Kigoma, ambapo ndipo tukio leo linamalizika. Miaka 10 ya Diamond Platnumz inakuwa ni poa zaidi. Aha. Okay. As you can see, unaweza kuona kuna list ya baadhi ya madancers wakubwa wa Diamond Platnumz. As you can see pale unaweza kumcheck Mose Iyobo. Amesimama pale anapiga zake story na mmoja kati ya walinzi wa Diamond Platnumz. Pembeni yake yuko director ambaye ana shoot video zake nyingi ambaye anatoka katika kampuni ya Diamond Platnumz ile ya Zoom nini, wamebadilisha jina saizi, lakini anaitwa Director Kenny, as you can see him there. Na wapo hapo kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko on point and everything is good, man. Now we're going to party with our nini. Welcome cheki Esma Juma Lokole na Queen Darleen wakiwa wanapiga umbea. Ah bwana. Piga sana stories, wanapiga sana stories, wanapiga sana stories. Esma Juma Lokole pamoja na Queen Darleen wakiwa wanapiga stories, bado maandalizi yakiwa yanaendelea. As you can see hapa bado shughuli ipo. Kwa mbali kule juu unaweza kumcheki Cube Msafi naye akiwa anakagua stage aone leo je kitawaka au ni aje ni aje. Mambo mengi sana hapa yanafanyika au vipi? Sogea washikaji wa Kigoma, inakuwaje wazee?
Sana kama
Kama miaka 10 ya Diamond Platnumz. Kwanza nataka uniambie umeweza kumfahamu Diamond mwaka gani na ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Diamond?
mwanangu Diamond nimeanza kumtambua kuanzia 2010.
2010.
Ndio.
Ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Diamond kwa miaka yote 10, ngoma ambayo ukisikia wewe kama wewe unaifeel sana?
Ngoma nayo kubali hapo mwanangu ni Baba Lao. Sina ya
Baba Lao. Ngoma mpya tu ya juzi.
mwanangu sinaelewa. Ya mnyama.
Unaitwa nani?
Cheat boy mnyama.
Wewe nani hapa?
Wizkid wewe.
Wizkid?
Wizkid.
Ah, okay, nijua Wizkid, Wizkid wa Kigoma. Shwari, wewe ni msanii?
Fresh hapana, mimi sio msanii.
Kwani umejiita jina la kisanii mzee? Mjaribu jaribu. Kwani mjaribu?
Ya wengine tunaweza hapa na tunaweza ya man.
Kwanza nianze na wewe hapa. Okay, wewe unamkubali kwa Diamond, kitu gani ambacho unakubali kutoka kwa Diamond?
Kwanza uimbaji wake, yani anafanya kitu, anaimba kitu ambacho kiko clear na anaimba vizuri sana, umeona? Kuanzia sauti, verse zake anavyozipanga. Lakini mimi katika nyimbo zote ambazo mimi nimekubali, hasa The One. The One.
Bonge moja ngoma.
Safi sana.
Feel kinoma noma.
Kinoma, yani kinyama nyama ile pale yani. Kingine amekuja ku My Number One. Na ndio nyimbo ambayo ilifanya mimi nimkubali sana. Ile pale nyimbo.
That's good bro. Hapo.
Yeah, my name is Msoboy.
Huyu jamaa kama anachana hivi. Hebu chana tuone.
No, mimi sio mchanaji, mimi naimba sana. Yeah, na
Ngoma gani unaikubali sana kutoka kwa Diamond?
Mondi. Ah, nenda kamwambie.
Nikamwambie. Kitu gani kinakukosha katika ile ngoma yani?
Kulingana kwamba tunaelewa nini. Mondi ndio alikuwa anaanza nini ile kuimba nini, tulimpokea kwa mikono miwili. Enzi hizo mimi chali nipo darasa kama la 5 hivi. Alafu nikawa naelewa yani. Alafu nilikuwa nishaanza kupenda penda ile, kuna kadem fulani alikuwa ananizingua nika namtuma
Ai jamaa noma, huyu muongo huyu bwana.
kweli yani sisi mambo yao kitambo sana yani, sinaelewa kweli yani.
Okay. Na miaka 10 sasa Diamond kashafikisha miaka 10. Mnafurahia kipi hasa kwa kama wakazi wa Kigoma kwa sasa?
Yani sisi kwa sasa kusherehekea sherehe za miaka 10 toka Diamond alivyoanza muziki, kwanza tunafurahi ujio wake, katupa heshima, katupa thamani, afu kaja akatufanyia bure show kubwa. Yani hatuna kitu cha kusema, au sio nini?
Kwanza mimi nakubali kwa miaka 10 ya Diamond. Jamaa hajatuangusha kwanza tangia naanze ile kamwambie mpaka leo jamaa kila kitu ni waya waya. Anaachia ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo jamaa hajatuangusha kwa upande mwingine, sio wale wanaokuja wanaenda. Kwanza sijajitambulisha jina, naitwa Darius Jeyala. Darius Jeyala. Hapana.
Brother hapa.
Wanaongea hapa TZ mchwa. Ah, mwanangu yani du. Yani sipati hati picha yani kama itakuwaje kuwaje yani. Acha tushuhudie tu kwa macho.
Kiingilio bure wazee, mmejipanga.
Naam, naitwa J Brown.
Sio kwamba umeambiwa bure tu ndio unakuja hivyo kizembe, lazima una kitu mfukoni babu, au vipi?
Lazima uje.
Unakuja shilingi ngapi leo? Mfukoni yani ile ka budget kako.
Mimi na milioni 1.5 mfukoni.
Au muongo, achana naye. Eh bana, washikaji kutoka Kigoma. Simba, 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 Simba. Bana, ni washikaji kutoka Kigoma ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz na ni moja kati ya washikaji ambao wanamkubali Diamond, na leo wanasema kwamba ni kitu kikubwa ambacho kitakuwa kinatoka Kigoma bana. Unaweza ukasikia ukaseki ile love ambayo wako nayo na wanaifeel sana, au vipi? Fresh sana. Tunaendelea kuperuzi na kucheki kitu gani ambacho tuko nacho hapa kwa ajili ya